Gossip wakati wa mwezi huu mtukufu hairuhusiwi. Kwanza tutaangalia kuna vitu gani hasa tunatakiwa kuviangalia kipindi hiki na vingine vingi.
Kuna vitu vinavyofungua saumu na kuna vitu vinavyoharibu saumu. Havifungui lakini vinaharibu. Kwa maana kama Mwenyezi Mungu alikupangia kwa mfano saumu yako ikiwa complete vizuri upate thawabu 100. Lakini kuna vitu vidogo vidogo unaweza ukavifanya badala ya 100 ukapata 5.
Okay.
Sasa katika vitu ambavyo vinafungua saumu vimeshaainishwa: kula mchana wa Ramadhani bila sababu, kunywa, kujamiana, iwe na mkeo iwe na mtu ambaye si mkeo, ni dhambi kubwa lakini inafungua saumu. Lakini vitu vinavyoharibu saumu miongoni mwao ni kusengenya, kusema uongo, kusikiliza mziki,
Okay.
kuangalia picha chafu. Simu hizi smartphone tulizokuwa nazo sasa hivi, you are free to do anything ndani ya simu, kwa sababu ni ipo ndani ya possession yako. Kwa unaweza ukaingia popote unapotaka, unapojisikia, na hakuna kukuuliza kwa nini umeingia website hii. Sasa mchana wa mwezi wa Ramadhani, baadhi yetu tuna kupass time ile kukazia saumu kama ya jana ilivyokuwa kali.
Ah, ilikuwa kali sasa.
Kwa hiyo kuingia katika peji za namna hiyo, of course hazifungulishi kwa sababu si katika vigezo vinavyofungulisha saumu, lakini ni katika vitu vinavyoharibu saumu yako.
Swaumu.
Kama ulikuwa unapaswa upate thawabu 100, unaweza ukajikuta unapata thawabu 1 ile tu ya wewe kujinyima kula na kunywa kwa sababu ya kumhofia tu Mwenyezi Mungu, lakini vingine vyote ukawa unavikosa. Na kuna vitu zamani tulivyokuwa watoto tulikuwa tunafundishwa na kuelezwa. Hata kuna posti nimeiposti leo hii TikTok kwamba kwa mfano ukioga mchana wa Ramadhani umefungulia, kwamba saumu ikiwa kali sana kuanzia saa 8, 9, 10 ukienda kuoga umefungulia.
Na ni kweli?
Si kweli, kuoga hakufungulishi saumu.
Ah, okay. Okay.
Au ukilala mchana wa Ramadhani saumu imekuwa kali, imekushika barabara, ukaona upumzike, umefungulia. Si kweli. Ukipiga mswaki kwa ajili ya kusafisha kinywa umefungulia. Si kweli. Kuna namna tu ya kupiga mswaki ambayo kidogo kuna vitu inabidi uviavoid, mswaki wako usifike maeneo haya, maji yale unayosukutua nayo usisukutue sana, yaka chembe chembe za maji zikapenya na nini, lakini hakufungulishi saumu.
Ukiingia ndani.
Wengine wakatuambia ukimchapa mtoto akilia saumu yako imefunguka. Si kweli, haijafungua, na si katika vitu ambavyo vinafungulisha saumu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafungulisha saumu na kuna vitu ambavyo vinaharibu saumu.
Kwa hiyo wale wanaofanya, let's say, wanaoposti vitu vya umbea kwenye mitandao au wanaofanya vipindi vya umbea kwenye radio na ma TV katika kipindi hiki, hizi ni content ambazo that's, yani si ndo ajira yetu. Imekaeje ukiweka na mwezi mtukufu?
Nikizungumzia kwa upande wa sheria, upande wa dini, without favoring anyone, sitaki ni mhukumu mtu kwamba huna funga, lakini dini inasemaje? Uislamu unasemaje? Mungu mwenyewe aliyetuamrisha tufunge anasemaje? Content za namna hiyo zinachangia kuharibu saumu,
Okay.
zinachangia kuharibu saumu. Kwa maana unaweza ukajikuta yaumul qiyama, siku ya kiyama, umefunga labda kwa miaka 20, 30, lakini thawabu zako hazifanani na mtu aliyefunga miaka 5. Kwa nini? Kwa sababu kuna makando kando mengi mengi ulikuwa ukiongezea hapa katikati yaliyochangia kupunguza wewe thawabu za zile saumu ulizokuwa nazo. Kama kuna uwezekano wa kuavoid, mwezi mmoja si mwingi sana, tuna miezi 12.
Kweli.
Kama kuna uwezekano wa kuavoid au kupunguza baadhi ya vitu, basi ni vema, kwa sababu akhera tunayo, na akhera ni hakika na tutakwenda.
Kweli.
Tunaitafuta dunia kwa njia mbalimbali, lakini na akhera nayo tuitengeneze.
Walau tunapopata hizo fursa.
Kabisa. Kweli. Nimeona leo msanii wa muziki wa Tanzania number 1 kabisa kwa upande wa wanawake Zuchu pia amedeactivate account yake ya Instagram, na watu wote tumefahamu ni kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zuchu sifa yake kubwa, anasoma sana, anajua dini, na inapokuja swala la dini huwa yuko very strict. Hasa atakwambia fanya hiki au fanya hiki. Kwa yeye kumuona amefanya vile imekuwa ni kama amemotivate mabinti wale ambao wanamfuatilia kwamba huu ni mwezi wa rehema, sasa ngoja tuache kila kitu tu focus na swala la Mwenyezi Mungu. Wewe umeipokeaje labda hiyo na watu wengine ambao tayari wameanza kufocus na dini hasa kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ni hatua nzuri. Hatua nzuri kwa sababu kwanza ameonyesha heshima ya mwezi mtukufu. Mwezi huu una heshima yake. Ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani ameutukuza kwa njia mbalimbali. Hata kitabu kitukufu tunachoishi nacho katika maisha yetu kimeshushwa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hivyo kitendo cha yeye kuheshimu mwezi mtukufu ni hatua nzuri. Na namuombea, kwanza nampongeza, pili namuombea Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia zaidi hiyo taufiki. Kama kulikuwa na mengine anayafanya, iwe siri iwe dhahiri, basi Mwenyezi Mungu amsaidie, amuongoze zaidi na ampe njia njema zaidi ya kumpatia riziki.
Amina. Amina.
Amin.
Tumeona vitu vingi pia vimetokea, mapatano kati ya wasanii wawili Diamond Platnumz na Harmonize walivyokuwa wamekaribishwa iftari on day one Ikulu pale. Na shout out to my brother Waziri Salum ambaye ameonekana ameplay nafasi kubwa kuhakikisha hawa watu wanarudi na kuwa sawa, hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe kama sheikh umeona kabisa watu ambao walikuwa arrivals wanasema kuwa pamoja, kupiga picha na kuongelea mfungo, kushikana mikono, wote wakiwa wamevaa kanzu, umeipokeaje?
Hongera kwao. Ni jambo zuri sana na ndio ubinadamu unavyotutaka. Huo ndio uungwana. Muungwana anapokosewa anasamehe kwa sababu anatambua na Mungu naye anasamehe. Kwa sababu anatambua na yeye naye anamkosea Mungu na anabudi kumwomba msamaha na Mungu anasamehe. Kwa hiyo huo ndio uungwana unavyotaka, tusameheane. Hakuna haja na hakuna ulazima wa kuendelea kuishi na vinyongo mioyoni mwetu na kuwekeana visasi ambavyo havina faida.
Kabisa. Kweli.
Mwisho wa siku kila mtu atazikwa katika kaburi lake.
Kweli.
Kila siku atahesabiwa kwa matendo yake yeye kama yeye. Kwa haina haja wewe kuondoka duniani ukiwa na kinyongo na fulani amekukosea kama wewe ulivyo mkosefu. Kuna sehemu na wewe somewhere somehow ulishawahi kumkosea mtu. Hakuna aliyetimia, no one's perfect. Kwa hivyo ifike pahala tuweke makando kando pembeni, tuweke yote yaliyopita, tufunike kombe, mwanaharamu apite, maisha yaendelee. Na nukuu kauli ya Mheshimiwa Rais mstaafu, mzee wetu Mheshimiwa Jakaya Kikwete, alisema neno moja zito sana katika msiba wa marehemu Edward Lowassa alipokuwa akitoa salamu za rambirambi. Tunajua harakati zao za kisiasa na yaliyotokea, taifa zima linajua. Lakini mwisho wa siku mzee Kikwete akasema, mimi na Lowassa ni ndugu na itabaki kuwa hivyo.
Kabisa.
Yaliyotokea yote ni changamoto tu za kimaisha na zilishapita. Kwa hiyo ifike pahala mambo mengine tu yaweke nyuma, tuchukulie kama changamoto za kimaisha, yapite, yaishe, maisha yaendelee. Hata nafsi yako itakuwa huru, hata nafsi yako itakuwa na amani. Kwa hivyo niwapongeze.
Kabisa.
Of course changamoto hizi katika utafutaji wa riziki hazikosekani. Changamoto zipo nyingi sana. Kuna watu watatengeneza majambo ili mradi kuwafarakanisha. Ikiwa nyinyi wenyewe pengine hamna matatizo, wale tu wanaowazunguka ndio wenye matatizo, wakatengeneza la huku na la huku ili mradi tu wapate kutengeneza content, watengeneze kitu. Changamoto zipo nyingi, lakini mwisho wa siku msamaha ndio unabeba kila kitu.
Kabisa. Ni vitu gani vya kuzingatia hasa kwa wanandoa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kuzidisha mapenzi
Okay.
usiku, lakini sio mchana. Mchana kuna kanuni zake.
Of course wanandoa vinavyohalalishwa nje ya Ramadhani, mchana wa Ramadhani kwao ni haramu kwa wanandoa kukutana ile kimwili, of course na romance za hapa na pale wajitahidi kukaa nazo mbali ili zisije zikapeleka vishawishi vingine, kwa sababu adhabu ama fidia ya kujamiana mchana wa mwezi wa Ramadhani hata na mkeo au mumeo wa halali, adhabu yake ni kufunga siku 60 mfululizo.
Okay.
Mkikutana kwa siku moja, Allah amesema katika Qur'ani, hiyo siku moja mmekutana mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mkiwa mmefunga mkakutana kimwili ili kuifidia ile siku moja, adhabu yake ni kufunga siku 60, miezi miwili mfululizo. Na hiyo miezi miwili mfululizo ikitokea kwa mfano umefunga mpaka siku ya 59 ukashindwa kuimalizia hii moja ya 60, unaanza tena na moja.
Okay.
Hiyo Mwenyezi Mungu ameweka kuonyesha kiasi gani kwamba haya majambo tunatakiwa tu ya avoid, ni kiasi gani mwezi huu una utukufu wake. Kwa hivyo mchana of course tujitahidi kusema na nafsi zetu, lakini usiku kama kawaida.
Tunaruhusiwa.
Usiku kama kawaida.
Na kuna kitu mtu ameniuliza hapa. Baada ya muda gani baada ya tendo usiku unaruhusiwa asubuhi kufunga? Yaani inatakiwa muda gani upite baada ya kushiriki tendo ndio uanze kufunga?
Kabla ya muda wa kula daku,
ambao ni saa ngapi?
Ambao kwa hivi sasa tuseme ni kama saa 10:30, saa 11 kasoro. Yani kabla ya ile adhana ya pili ya swala.
Okay.
Kabla ya muda ule muwe mmeshamaliza.
Okay.
Kwa sababu pale ndio funga inapoanza, maana inatakiwa muianze funga mkiwa mpo tahara, mkiwa mpo sawa.
Jana rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Janelle, she's my best friend. Ameniambia eti tarawih ile unaruhusiwa kwenda na mkeo. Mkeo wako anakaa huku au unakaa huku mnaswali. Kweli is it allowed msikitini?
Msikitini. Kuhusu swala la wanawake kwenda msikitini, kwa hapo kuna swala la tarawih na swala la mwanamke kwenda msikitini. Swala la mwanamke kwenda msikitini, baadhi ya wanazuoni wamelikataza kata kata, hasa swala za usiku kwa sababu ya vishawishi mbalimbali.
Okay.
Lakini baadhi ya wanazuoni wamesema sio haramu kwa sababu hakuna aya au hadithi iliyoharamisha moja kwa moja, kwa sababu na wao ni binadamu na ile ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa mtazamo wangu mimi na kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume ambayo imeonyesha mwanamke anapata thawabu zaidi akiswalia nyumbani kuliko msikitini. Yaani kwa mwanamke akiswali nyumbani anapata thawabu mara 27 zaidi kuliko akiswali msikitini. Kinyume na mwanaume akiswali msikitini anapata mara 27 zaidi kuliko akiswali nyumbani. Ni bora mwanamke huyu aswalie tarawehe nyumbani.
Okay.
Ukizingatia kwanza anapata thawabu zaidi kwa yeye kuswalia nyumbani. Pili ni swala ya usiku, na usiku kama tunavyojua Dar es Salaam hii, sheitani ndo anakuwa kama anafunguliwa nyakati za usiku.
Kwa kweli.
Kwa hivyo kuzingatia mawili hayo, ni bora mwanamke huyu akaswalia nyumbani.
Okay. Kuna mwanamke amekuwa mbali na mpenzi wake kwa sababu mpenzi wake yeye ni Muislamu na anaswali, kwa amemwambia wakae wote mbali mpaka hizi siku 30 zitakapopita.
Yaani mpenzi kwa maana ya mpenzi, sio mke.
Mpenzi sio mke. Yeah, lakini vile vile mwanamke akawa anahitaji, basi akamwambia sawa, ila vipi hela matumizi kwa ajili ya yeye pia kujikimu mambo yake na pamoja kununua futari na nini. Hela ile inaruhusiwa kwa sababu hawa bado hawajafunga ndoa.
Sawa. Hili naomba nilifafanue vizuri kwa kina zaidi, kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho watu wengi wanachukulia kawaida bila ya kufikiria madhara yake na outcome ya hili jambo. Funga ni ibada kama zilivyo ibada nyingine.
Funga ni nguzo katika nguzo za Uislamu.
Okay.
Ili funga iweze kukamilika, maanake ni lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Ni kama vile kuswali. Ili uweze kuswali lazima vigezo na masharti vizingatiwe. Huwezi kuswali bila ya kuwa na udhu.
Okay.
Swali hata swala za usiku kucha, huna udhu, huna swala.
Udhu ni ile kunao.
Kuchukua udhu, kunawa uso, mikono, miguu na kichwa. Huna udhu, maanake huna swala hata ukiswali usiku kucha. Kwa nini? Kwa sababu vigezo na masharti hujazingatia. Vivyo hivyo katika funga, vigezo na masharti lazima vizingatiwe.
Okay.
Huyu mtu anayekupa hii pesa hakupi kwa sababu wewe ni ndugu yake, hakupi kwa sababu wewe labda ni tuseme ni mtu mwenye mahitaji maalum, yatima labda maskini, anakupa kama sadaka. Anakupa kwa sababu there is something between the two of you.
Kwa kweli na kuwa inaunganisha.
Kuna kitu kati yenu wewe na yeye.
Ambao ni relationship sasa.
Aidha kitu hicho mmeshakifanya, kwa hiyo ile pesa unayompa inakuwa ni kama ujira au kama asante, au unataraji kukifanya, kwamba huyu nampa hizi pesa kwa sababu Ramadhani ikishaisha tuna jambo letu. Sijui umenipata mpaka hapo. Of course ile pesa si pesa ya halali, chanzo chake si cha halali, kwa sababu nia ya ile pesa na lengo lake ni la haramu tayari. Sasa pesa ile ile yenye dhamira ya haramu uende ukaichukua ukaitumie katika jambo la ibada, akili tu ya kawaida haikubali. Sijui umenipata mpaka hapo.
Okay. Hapo nimekuelewa.
Akili, yani kwa mfano, tuchukulie kwa mfano pesa ya wizi, umeiba, umetapeli sehemu, alafu pesa ile ukaenda nayo hija, huna kitu, huna kitu mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu pesa ile tayari ni ya haramu.
Okay.
Nenda hija hata mara 10, hata mara 100, hutakuwa na thawabu. Kwa nini? Kwa sababu pesa